Yes, mambo vipi mtazamaji wa Tanganyika Online TV? Leo Rayvanny ameachia video ambayo amemshirikisha Marioo. Ni video ya wimbo wa Te Quiero ambao unapatikana kwenye album ya Flowers 2 ambayo ilitoka siku kadhaa za nyuma zilizopita. Na director wa video hii ni Eris Mzava ambaye anafanya poa sana kwenye industry ya muziki wetu wa Bongo Flava, lakini pia hata nje amekuwa akifanya video kama hizi. Rayvanny bwana, kabla ya hapa aliweza kuposti na kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba video ambayo inakuja itakuwa ni kama movie, lakini pia kupitia akaunti yake ya Twitter aliweza kusema pia video ambayo inakuja ni kama movie na kutayarisha watu kabisa waweze kukaa mkao wa kula ili kusubiria hii video ambayo inakuja. Tukumbuke hata mwanzo kwenye video ya I Miss You ambayo amemshirikisha Zuchu aliwahi kusema hivyo hivyo, na watu walishuhudia kile ambacho alikifanya mle ndani, ikiwemo kuchoma nyumba na kutumia vitu vingine ambavyo ilikuwa inaonekana kama haiwezekani. So kupitia video hii, ni video ambayo imeshirikisha watu wengi sana. Cha kwanza, video inaanzia pale ambapo Rayvanny yupo kwenye ndege akiwa na safari ya kwenda sehemu fulani, lakini kabla ya ndege haijaruka wanatekwa, na baada ya kutekwa humu ndani basi wanachukulia wote ikiwemo wale air hostess, hostage, lakini pia na abiria wote wanashushwa na kuingizwa kwenye magari ya magaidi na wanapelekwa sehemu nyingine ambayo haijulikani kabisa ni wapi, na hawa jamaa wanaweza kuwateka na kuwaweka mtukati. Baada ya muda kidogo kupita, Marioo anaonekana ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye kundi la magaidi ambao wameteka hawa watu wakiwemo Rayvanny. Na hapa sasa mwanamke mmoja ambaye ni mhudumu wa ndege anawaacha wenzake ambao wametekwa pamoja na kwenda kwa Marioo na kuonekana kwamba yeye ndiye alikuwa msaliti na yeye ndiye ambaye aliweza kuingiza bunduki ama bastola kwenye ndege, kwa sababu silaha kama hizo ukiwa unasafiri kwenye ndege haziruhusiwi. Lakini walishangaa ndege imeingiaje? Ndipo ambapo wanakumbuka huyu mwanadada aliweka bunduki na alionekana kipindi anaiweka kwenye hilo begi na akaweza kupotezea. So ni video moja ambayo ina matukio mengi sana, lakini mwisho wa siku Rayvanny pamoja na huyu mwanadada ambaye kamweka humu ndani kama video vixen mkubwa wakaweza kutoka na wakaanza kutafutwa. So ni video nzuri sana, kale imetulia, lakini cha mno mno ni kwamba alisema kwamba video itakuwa ni movie, na of course video imekuwa ni movie na imeshirikisha watu kibao sana, na alisema kwamba itakuwa inagharimu hela ndefu sana, na kuzingatia hilo watu walioshiriki kwenye hii video ni wengi, na kwa vyovyote vile video imegharimu kiasi kikubwa cha pesa, japokuwa hajasema ni kiasi gani ambacho kitatumika. Japokuwa kipindi cha nyuma alisema kwamba atatumia milioni 100 kwenye video ambayo inakuja. Hatujajua kama ndo hii video kwa sababu hajatoa maelekezo au ni video nyingine ambayo itakuja, lakini video iko poa sana. Ukiingia kwenye account YouTube channel ya Rayvanny utaweza kukutana nayo, ambayo so ni video kubwa sana. Naitwa Nation na hii ni Tanganyika Online TV. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.